Bila shaka u mzima wa afya msikilizaji hapo ulipo. Mimi naitwa Kelly Love. Kama kawaida tunakutana kwa ajili ya simulizi, na simulizi yetu ya sasa inaitwa Nampenda Alex, simulizi ambayo imeandikwa na Malikia Osman. Basi bana, kama unakumbuka stori yetu iliishia ambapo Alex alimkabidhi Salma kitambulisho. Salma anaendelea kutusimulia, anasema akanipa kitambulisho chake nisome. Kwanza mimi ukweli kabisa na Mungu kusoma sijui, yani sijui zaidi ya mama, baba, dada, sijui labda na kaka kwa mbali. Sio kama najisifu, hapana, labda Mungu hakunipa uelewa mie. Maana nakumbuka darasa la 4 nimerudia mara 5. Hawajawahi kunipeleka la 5. Hata mama alienda kuomba, umri wangu unaenda, wanipeleke tu mie nimalize shule, lakini walimu walikataa. Eti hadi nijue kusoma. Nilitamani sana kujua kusoma, lakini sikuwahi kufanikiwa. Wale nilianza nao shule walishamaliza, mi bado la 4. Wakaja nao wakamaliza, mi nipo, wakanipita. Wengine nipo mpaka tulioanzaga nao la miaka ile wanamaliza form 4, mi nipo la 4. Kilichokuwa kinanisaidia ni vile nina kimwili kizuri, maziwa ya kutoka mapema. Nilipovunja tungo nikaamua niache tu shule. Ndo nikaingia mtaani rasmi mie, sijui a wala ba. Ila Mungu alinijalia mie ni mjanja hatari. Afu sipendi kujisifusifu hivyo, yani nakimbiza maisha yangu mpaka leo nimepanga na nalipa kodi na kula na vaa, alhamdulillah kwa kweli. Huyo ni Salma msikilizaji, anaendelea kusimuliwa. Mi kazi yangu nafanya vibarua Mwanjelwa, mamalishe huko. Kwa siku nalipwa shilingi 5,000. Kutokana na ushupavu wangu kusoma sijasoma, huo uzembe kazini unaanzia wapi kwanza? Nakimbiza hatari, basi ndio hivyo. Salma anasema kingine nimejaliwa sana ise, mi ni mzuri, yani mzuri kweli kweli. Hakuna ambaye huwa anatamani akiniona, wanasema mie nina sauti ya kumtoa nyoka pangoni, shepu ya Uturuki, akati hata sijawahi kufika. Nina rangi kama ya chocolate hivi. Kiukweli mi kasoro yangu ni moja tu, sijui kusoma wala kuandika. Mengine namshukuru Mungu, sijisikii, silingi wala sina roho mbaya, pisi kwa kila mtu. Ukiniona wa nini sijawahi kukuona wa kazi gani? Sijawahi kudharau mtu yeyote hata kama yeye atanidharau. Hayo ndo maisha yangu. Baba na mama yangu waliponizaa walinipa jina la Salma. Nalipenda sana jina langu, yani nalipenda mno. Mtu akiniita Salma huwa napenda sana. Basi maana ndo kitu nachoweza kuandika na kusoma ni hili jina langu Salma, Salma binti Omar. Napenda sana, hayo ndo maneno pekee nayoweza kuandika tena kwa mwandiko uliotulia. Mpaka nahisi mie au nililogwa, mbona jina langu najua kuliandika na kulisoma tena vizuri mpaka raha. Nilichukua kitambulisho chake nikatazama, hata sijui kimeandikwa nini, naona tu maandishi andishi. Hicho ni kitambulisho changu cha kazi, aliniambia baada ya kuona nimekitazama sana. Nilitamani sana nijue hapo pameandikwa nini. Nikakumbuka niliachana na bwana wangu yule mpuuzi. Nakumbuka alipokuja kujua kuwa mie sijui kusoma, alinizihaki, akanitukana, yani siji kusahau aise. Akawa anaambia watu kule napofanyia kazi eti mimi mzuri afu kichwani hakuna kitu. Maneno yalizagaa karibia Mbeya yote kule Kabwe napofanyia kazi sasa. Maana huyu bwana nilimpatia huko huko, siri yangu ikavumbuka. Kuna watu wakawa wananicheka, wengine ah basi bwana. Tangu hapo niliapa mimi sitaki tena kuwa na mwanaume kama wakijua kasoro yangu watanizalilisha sana. Na nilisema siji tena kujificha ficha eti nijidai najua kusoma wapi. Nilikitazama kwa muda afu nikamtupia kitambulisho chake. Bwana mimi sijui kusoma, shuka hiyo hapo. Kama wa mwizi sio mwizi utajua mwenyewe. Mimi napumzika zangu. Nikapanda kitandani, akabaki anacheka. Dunia leo kuna mtu hajui kusoma? Alijiuliza. Ndio mie hapa, unanishangaa au utanicheka? Salma aliongea kwa ujasiri msikilizaji. Na kushangaa, nguvu za kukucheka unafikiria ninazo? Alijibu naye huku anavuta shuka kujifunika alale pale kwenye kochi. Hata sikumjali tena. Nilikuwa nimechoka mie, nikajilalia zangu, lakini katikati ya usingizi nilishtuka, niliota naibiwa vitu vya ndani. We, ni vikolokolo lakini vikibebwa nimeathirika mjini. Niliposhtuka nikamkuta kaka watu amelala, yani hata moja. Mi tena na oga wangu mwenzangu mpaka naota ananiibia. Waswahili wanasema lisemalo lipo, kama halipo lipo njiani linakuja. Ndo hili sasa. Ilibidi nibaki macho kufuata moyo wangu. Unaniambia ndoto ina ukweli ndani yake, unaweza kuibiwa kweli.
Nikabaki na pepesa tu macho na kisoswadu changu, nacheza game ya nyoka mpaka wanaazini, mi bado nipo macho. Nikatazama saa, ilikuwa 10 kasoro hivi. Nikasema ngoja ikifika na nusu nimwamshe asepe zake humu ndani. Usingizi saa ngapi sijui ulinipitia, hata sijui jamani. Nilikuja kushtuka mwanga mkali kabisa, yani jua lishatoka. Nikachukua simu kutazama saa 4 kasoro asubuhi. Uwi! Nikatazama kitivi changu kipo. Oh. Nikashusha pumzi. Sijaibiwa kumbe, asante Mungu. Da! Nikatizama upande aliokuwa amelala yule kaka, huku akili yangu inaniambia ameshaondoka labda ile alfajiri. Namkuta amelala, shuka ipo pembeni, amebaki na ile boxer imembana we, mbele pametuna. Ha? Nikabaki nimeganda macho yangu hapo, huyu kaka huyu. Afu ndo nikagundua mguuni amevaa raba, yani ile jana kavua nguo haraka haraka, kumbe hakuvua raba. Afu alijifunga ile kanga ikiwa na raba jamani. Ha! Nikacheka mwenyewe tu, naye akashtuka huo muda. Nikajidai kufunga na pepesa tu macho. Mbona hujaondoka? Nikamuuliza huku nainuka kitandani, mimi nilikuwa na dela langu. Ah, hata sijui nimelala vipi ese. Akawa anajisemea yule kaka. Vaa nguo zako ondoke. Nikamtupia nguo zake. Ka, nitoke watu wananiona hapo, unataka nife? Lakini mwizi anatakiwa kuuawa, nilimwambia kwa msisitizo. Mimi sio mwizi sister, na kwa pia ujue. Kwa hiyo watu siku hizi wamechanganyikiwa, wanakimbiza tu wa watu ovyo ovyo na kuwaita wizi. Haya, kwa nini usisimame nawe unakimbia kabisa kama sio mwizi? Na kuapia dada yangu, mimi sio mwizi. Nimekupa kitambulisho changu hichi uniamini tu. Sikukwambia sijui kusoma au? Emu acha utani bana. Aliacha kuongea baada ya mlango wangu kubishwa hodi. Nani? Nikauliza huku nasogea mlangoni. Bwana Zakia, hebu fungua. Nilisita kidogo afu nikamtazama yule kaka, yani ni muoga jamani. Ha! Nakuja, nisubiri huko. Niliona nisije kumkosesha amani huyu kaka. Nikamwambia Zakia anisubiri huko. Nikatoka. Huyu ni shoga yangu tu wa hapa mtaani. Mara nyingi Jumapili kama hivi siendi kibaruani, huwa anakuja. Shoga, jana ulivusha nini? Zakia aliniambia wakati nipo nawasha moto ili nitenge chai hapo, tupo nje. Unajua nyumba za kupanga Uswahilini, watu wamejazana nje asubuhi tu. We, umeasikia wapi watu wa Mbeya? Mwenzangu mama Jaki alinipigia simu sasa. Alinipigia simu siku ule ule. Sasa ndo utoke hapa ukamwambie nimekwambia staki mabalaa kabisa, staki Salma. Bwana we, embo ongea, mie sina huo muda, we mwenyewe unanijua. Ndo hivyo kwenye pilika pilika za wizi nasikia ukaonekana na mkaka. Hehe, hembu nicheke mie. Eti anasema uliganda bafuni muda kweli, unasubiri watu waondoke, hata waondoke ukajitosa bwana na kanga. Haha, ui, nicheke mie. Alikuwa anaongea maneno ya madaha huyo rafiki yake Salma Zakia. Sasa niwaogope kwani wananilipia kodi? Ndo na mimi nilisema hivyo hivyo, kodi unalipa wewe, huna mume, nani wa kumhofia? Nikamsikiliza Zakia hapo. Akajimaliza dada Mbea huyu, eti ananiuliza, kwa hiyo Shem bado yupo hata ututambulishe shoga? Nikamwambia bwana Zakia, hemu nenda, mimi nina kazi zangu. Msikilizaji, simulizi inaitwa Nampenda Alex, ni sehemu ya pili. Panapo majaliwa tukutane hapo kesho katika ukurasa wangu wa YouTube. Huu endelea kufuatilia. Mimi naitwa Kelly Love. Nashukuru sana. WhatsApp unapatikana kwa namba ya 0785068661. Hiyo ndio namba ambayo inapatikana WhatsApp. Tuwasiliane hapo kwa ajili ya simulizi. Kama mmependa simulizi yangu, karibu sana, utazipata simulizi. Zipo simulizi nyingi ambazo ninazo. Naitwa Kelly Love.